Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama mwenzangu Imani Michael alivyokwisha kukwambia, jana tumeona jinsi Mungu alivyotenda mambo mengi kufuatia ibada kubwa kabisa ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Tumehitimisha siku ya jana ikiwa ni siku ya tatu ya ukombozi wa mwanamke pamoja na uzao wake. Ninamshukuru Mungu kwa Ijumaa ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023. Hatimaye tena tumeuona mwezi wa 11 tukiwa na amani na afya tena, ni jambo jema la kumshukuru sana Mungu. Tukiwa ndani ya studio za Huduma ya Ukombozi, siko peke yangu, kwenye mashine yuko mwenzangu Dr. Imani Michael kuhakikisha kana kwamba unayapata matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa ndani ya studio hizi za Huduma ya Ukombozi TV. Nikwambie tu kwamba siku ya kesho pale katika Huduma ya Ukombozi TV ni siku ya kuja kupokea majibu 32 kama mtumishi wa Mungu na Nabii Rabiel Akio alivyokwisha kutangaza rasmi pale kwenye maelfu ya watu kwamba ibada ya siku ya kesho Jumamosi itakuwa ni ibada kubwa ya kupokea majibu 32. Ni kuombe mama, baba, rafiki yangu wa kike na wa kiume, hakikisha kana kwamba unamkamata rafiki yako, unahudhuria naye pale katika Huduma ya Ukombozi. Kesho moto utawaka. Natamani nikwambie tu kwamba umesumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, au pati appetite ya kula, au umekuwa unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, umekuwa ukisumbuliwa na maradhi mbalimbali, hakuna hospitali ambao hujatibiwa. Nikuombe tu kwamba kesho yupo Mungu atakayesimama kuangamiza kila roho ya magonjwa ndani yako na kupokea yale mahitaji yako na majibu yako 32 ambayo utakuwa umeandika. Lakini pia mtumishi wa Mungu amewaasa sana kwa pale nyumbani, leo tutakuwa na mfungo, utaweza kuungana na mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, ukiwa nchini Tanzania, lakini pia ukiwa nje ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ukiwa nje ya mkoa wetu wa Arusha, unaweza ukaungana na mtumishi wa Mungu, ukaungana na wana ukombozi kwa ujumla kufunga maombi haya ya mfungo ya masaa 12. Lakini pia unaruhusiwa kunywa maji tu, usitumie kitu kingine chochote tofauti na maji ya kunywa. Tutafunga mpaka saa 12, tutafungua na mtumishi wa Mungu na Nabii Rabiel Akio. Tutafungua naye saa 12 atakapopanda hapa studio kwa ajili ya ukaribisho wa ibada ya siku ya Jumamosi. Ibada ya siku ya Jumamosi ni ibada ya kuja kuyabeba yale majibu 32. Ni kuombe mtazamaji wangu unayemtazama, hakikisha unahudhuria kwenye ile huduma, usipange kizuizi. Na mtumishi wa Mungu amesema kwamba kutakuwa na kulishika pindo la Yesu kuanzia majira ya saa 5 kuendelea hapo, kuanzia saa 5 kuendelea. Usipange kuchelewa, usije ukakuta pindo la Yesu limeanduliwa pale. Kwa nikwambie, kwa unayetokea Moshi unatamani kufika katika Huduma ya Ukombozi, panda magari yanayoelekea Arusha, au mwambie kondakta nishushe kituo cha Sabato. Nafikiri ni mita chache sana kufika katika Huduma ya Ukombozi. Ukifika tutaona maelfu ya watu wakielekea kwenye huduma ile ya ukombozi. Ni kuombe nawe pia unatamani kufika kwenye Huduma ya Ukombozi na upo Arusha mjini, unatamani kufika Ukombozi ilipo, unapanda magari yanayoelekea Moshi, unamwambia kondakta nishushe kwenye kituo wanachoita Sabato, na sio sehemu ambayo unaweza ukapotea, ni sehemu ambayo pia utaona maelfu ya watu wengi kabisa wakielekea katika huduma ile. Hakikisha unakuja na watoto wako na familia yako ukiwa umeandika yale mahitaji yako 32, na hatimaye utakwenda kupokea majibu yale 32 ambayo mtumishi wa Mungu na Nabii Rabiel aliyokwisha kutamka hadharani pale Ukombozi TV. Tutakuwa live kesho kuanzia majira ya saa 8 za mchana mpaka saa 12 za jioni. Ni kuombe tu kwamba endelea kufuatilia Ukombozi TV, usichelewe, usipange kukosa. Nimshukuru sana Mungu, nimshukuru wote ambao pia mmekuwa mkifuatilia Ukombozi TV, lakini pia nimshukuru mwenzangu Dr. Imani Michael kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watazamaji wanaipata hii picha vilivyo. Amani ya Yesu iwe nawe, tukutane baadaye.
Krisha.
Chana nayo.
Twende. Twende.
Bado kipindi kimoja.
Mimi na watoto wangu, mimi na uzao wangu, yale maneno, yale maneno, yale maneno ambayo nimenenewa leo nayakataa, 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 leo nayakataa kwa jina la Yesu.
Ndani ya maendeleo yangu, ndani ya watoto wangu, kuanzia sasa, ng'oka, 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 ng'oka.
Yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko juu. Niletee neema yako leo ndani ya maisha yangu. Mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume niliyeteseka kwa muda mrefu. Uzao wa nyumba ya mama yangu na uzao wangu mwenyewe, tumepita mahali pagumu, tumepita mahali pagumu. Yesu nisaidie. Uzao wa nyumba ya mama yangu, uzao wa nyumba ya baba yangu, kila laana iliyotolewa Yesu kaiondoe leo. Kila laana iliyotolewa.